Baadhi ya wafanyabiashara hao wamekiambia kituo hiki kutokana na mwingiliano kati yao na wenzao wa chuma chakavu, inakuwa ngumu kufanya biashara katika ofisi zao.
Wenzangu wanaleta biashara zao wanaweka barabarani na katika eneo langu, mpaka inafika mahali mimi nashindwa kufanya biashara. Kwa nilikuwa naomba serikali kama ilivyoingilia kati wafanyabiashara wadogo wadogo walivyokuwa wamepanga biashara zao katika maeneo yanayopitika na watu, serikali isaidie kuondoa hawa kama walivyoondolewa wenzetu hao wengine, na wakatafutiwa maeneo ya kwenda kukaa.
Kwa kipindi cha nyuma kidogo hali ilikuwa ngumu sana kwa sababu barabara zilikuwa ni finyu, watu wanafanya kazi katikati ya barabara, inakuwa ni vigumu kwa magari kupita. Ila tunashukuru serikali na tunafurahi kwamba hili zoezi linaendelea na wanaendelea kufanya kazi hii pia kuwaondoa hawa walioko na huku.
Miongoni mwa maeneo ambayo yamechangamka kwa biashara hii ya vyuma ni eneo hili la Wakereketwa Sido ndani ya jiji la Arusha. EATV saa moja inafika hapa na kuzungumza na wafanyabiashara katika eneo hili.
Tunachokifanya sisi kwa mujibu wa maelekezo ni kuhakikisha tunaiacha barabara ya ipitike masaa yote, chuma zote zisogezwe zitoke nje ya barabara ili barabara ipitike masaa yote 24. Mtu atakaye kiuka hatuko tayari kuendelea kuwa naye kwa sababu atakuwa amekiuka makubaliano.
Na tunajaribu kupambana na hilo ili kuheshimu barabara, watu wanaokuja kupita sehemu hii, viongozi mbalimbali na watu wa hudumu wapate msaada wa kupita kwa uzuri zaidi. Tunataka barabara iwe wazi, tunatii amri ya serikali. Kwa hiyo mtu anayekwenda kinyume kuweka kitu barabarani au kitu chochote barabarani, tuko tayari kumdhibiti kabla hata serikali haijamdhibiti.
Hata hivyo, mwanzoni kabisa mwa zoezi la kuwapanga wamachinga jijini hapa, mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella aliwataka wafanyabiashara wote kuwa katika maeneo yao waliopangiwa.
Hakuna mjinga ambaye atakaa huku sokoni anasubiri wateja alafu mwenzake bado amevizia wateja wale wale mtaani, kwa sababu hii itatupelekea watu wasiingie huku. Tunapokubaliana jambo ambalo linatija kwenye jamii, ikafika mahali wote tunakubaliana, mmoja anataka kutuvuruga, tunamfanyaje?
Nikiripoti kutoka hapa katika eneo hili la Wakereketwa Sido ndani ya jiji la Arusha, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa moja.